Ukraine kama vile imechukua uamuzi ambao ni katika kuyafanya mataifa ya Ulaya yaanze kuteseka. Ukraine imefunga mabomba ya gesi ya Urusi kwenda Ulaya. Uamuzi wa Ukraine wa kuyafunga mabomba yanayosafirisha gesi ya Urusi kupitia ardhi yake hadi Ulaya tayari umezua matatizo katika eneo la mashariki mwa bara hilo. Moldova imetangaza hali ya hatari na Slovakia inatishia Kiev kulipiza kisasi dhidi ya nchi hiyo chini ya mpango wa miaka 5 uliosainiwa mwaka 2019. Ukraine iliruhusu Urusi kusafirisha gesi hadi katika nchi za Ulaya kupitia katika ardhi yake. Lakini makubaliano hayo yanamalizika Januari mosi siku ya leo, na Kiev haina nia ya kuyarefusha kutokana na uvamizi wa Urusi. Mataifa kadhaa ya Ulaya Mashariki bado yanaitegemea Moscow kwa mahitaji yao ya nishati. Hali ni mbaya sana nchini Moldova ambayo inapakana na Ukraine na imelazimika kukabiliana na wanaharakati wanaotaka kujitenga ambao wanaungwa mkono na Urusi. Nayo Slovakia imetishia kusitisha usambazaji wa umeme nchini Ukraine hasa baada ya miundombinu ya nishati ya Kiev kuharibiwa vibaya na karibu miaka 3 ya mashambulizi ya Urusi. Hili limeleta sintofahamu katika mataifa ya Ulaya. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanadai kwamba hili lililofanywa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky litamgharimu. Mataifa mengi ya magharibi baada ya vita vya Urusi na Ukraine yamekuwa katika mdororo wa kiuchumi, na mdororo huu umetokana na kukosekana kwa gesi pamoja na mafuta ambayo yalikuwa yakipatikana kwa bei nafuu kutoka katika taifa la Urusi. Lakini wakati huu baadhi ya mataifa hasa yaliyopo karibu kabisa na maeneo ya mashariki mwa Ulaya, kwa maana maeneo ambayo yapo karibu na Urusi, yalikuwa yakiendelea kupata gesi pamoja na mafuta. Lakini katika kipindi ambacho wengi hawakutarajia na katika kipindi ambacho wengi waliona kwamba Ukraine ambayo imepokea misaada mingi kutoka Umoja wa Ulaya, miongoni mwa mataifa yakiwemo ni Slovakia ambayo yamechangia kwa namna moja ama nyingine kwa Ukraine. Sasa hivi Ukraine imekata mfumo wa upatikanaji wa mafuta pamoja na gesi kwa mataifa hayo ikiwemo Slovakia. Lakini ikumbukwe kwamba Slovakia ni moja kati ya mataifa ambayo yanapeleka umeme kutoka katika taifa lake kuipeleka hadi Ukraine. Na katika kipindi ambacho nchi hiyo imeamua kufuta kabisa mkataba huo na kwamba imeamua kutouendeleza mkataba huo na Urusi, ni wakati ambapo mataifa hayo yameapa kwamba yatalipiza kisasi na kwamba hii itakuwa na athari kubwa sana kwa upande wa Ukraine. Hata hivyo, kuna wachambuzi wa mambo hasa masuala ya uchumi wanadai kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Urusi kuendelea kuyapa mafuta mataifa hayo kwa njia nyingine isiyokuwa ya usambazaji kupitia bomba ambalo limepita katika ardhi ya Ukraine, na hivyo kutakuwa na mwendelezo wa upatikanaji wa mafuta pamoja na gesi kwa namna nyingine, lakini ni Ukraine ambayo itakosa umeme, ikizingatiwa katika kipindi hiki ambapo nchi hiyo imeshambuliwa sana miundombinu yake ya umeme. Ni wakati ambapo kipindi hiki ni cha baridi sana, na hivyo raia katika taifa hilo watakumbwa na matatizo makubwa na kukosekana kwa umeme au nishati katika taifa hilo. Basi tuendelee kuona ni nini ambacho Umoja wa Ulaya utatoa kauli juu ya hilo na nini ambacho utaeleza baada ya Ukraine kuamua kufunga bomba la mafuta ambalo lilikuwa likielekea moja kwa moja kutoka Urusi hadi katika baadhi ya mataifa ikiwemo Slovakia. Basi endelea kutufuatilia na nikutakie heri ya mwaka mpya. Naitwa Dam Hussein, endelea kutufuatilia kupitia The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.